Baby, mume wangu.
Nini? Vitu gani tena? Ah. Hivyo mwanamke mbona umekuwa king'ang'anizi kero chungu mzima? Yeye unataka sasa ifike stage kurudi katika nyumba yangu nione kero sasa, si ndio?
Mume wangu, kumbuka mimi ni mkeo. Kumbuka tumefunga ndoa, lakini sijawahi kuenjoy ndoa yangu. Tangu nioe, hata kumbato lako sijawahi kupata. Hivi mimi nitakuwa ni mwanamke wa aina gani ninayeweza kuvumilia mambo kama haya, maumivu mazito na makali kama haya? Hivi unajua jinsi gani mume wangu nakupenda?
Yaani mimi nilifikiri kwamba utaniambia kitu cha maana, kumbe ni huo upumbavu. Niache kuwaza kuongeza majumba, kuongeza magari, nianze kuwaza upuuzi kama huu. Kwa nini lakini nilifikiri kwamba nimeoa mwanamke wa maana ambaye atanishauri vitu vya msingi vya kimaendeleo, lakini muda wote wewe unawaza ujinga kweli?
Majumba, mjengo mzuri, una muonekano mzuri. Hivi mume wangu, ulivyonitoa kwetu, ukuona kwamba kuna mijengo mizuri? Nilikuwa ninakula vizuri, nalala vizuri, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa kwangu. Lakini mimi nimekuja kwako wewe kwa ajili ya kujenga familia tu na si vinginevyo. Hivi hiyo familia inajengwa kwa kitu gani? Hatujawahi kushiriki tendo la ndoa hata mara moja toka unioe. Unafikiri huyo mtoto tunampataje? Unafikiri nitaenjoy vipi mimi kuishi kwenye ndoa?
Ni kitu gani ambacho unakosa wewe ndani ya hii nyumba? Haupati uhuru binafsi, unakula kwa wakati, chochote unachotaka wewe unakifanya. At the end of the day unakuja kunipa blaming ambazo hazina maana yoyote. Uko serious kweli wewe na maisha? Hivi hicho kitu ambacho wewe unaking'ang'ania kinakupa faida gani? Ni faida ipi ambayo umewahi kuipata kwenye huo upumbavu ambao unaung'ang'ania?
Kwa hiyo akili yako wewe inavyokutuma, mimi nimefuata pesa zako? Mimi sijafuata pesa kwako, nimefuata upendo wako wa dhati tu na si kitu kingine chochote kile. Sitaki pesa zako mimi. Sitaki, nimekuambia ninachotaka ni wewe tu mume wangu. Unatoka asubuhi, unarudi usiku wa manane. Hivi wewe ni mume wangu, ni kaka yangu? Humu ndani tunaishi kama kaka na dada.
We, naona unataka kuvuka mipaka sasa. Sikia, naona kwamba umeishiwa maneno ya kuzungumza. Siku nyingine ukirudia kuniambia upuuzi kama huu, kitu ambacho nitakuja kukufanya hautakuja kusahau katika maisha yako. Mshenzi wewe, achana.
Chiko, baby, Chiko.
Dada samahani, chai iko tayari.
Koma. We binti. Koma tena, koma kama ulivyokoma ziwa la mamako. Koma tena na ukomae. Hivi hiyo chai yako na kitu ninachokifuatilia mimi, kipi chenye thamani hapo? Eti ndo mshenzi mmoja wewe.
Sasa ulikuwa wapi hapo jamani? Mwambie tu chai tayari.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka.
Shoga yangu mara moja moja nao unatoka bwana.
Mimi siwezi nikatoka nikamwacha mume wangu.
Kwa mabaya gani hayo? Yesu mwenyewe hajawahi kuonyesha mabaya hiyo.
Wivu tu.
Niambie. Niambie mama.
Poa, vipi?
Upo kabisa.
Poa mwanangu.
Salome, mambo?
Poa.
Jambo kipenzi. Aya. Twende ndani mume wangu.
Sasa. Sasa begi, unamsuka mtu.
Hapana, hapana. Hebu twende.
Watu na mabaya. Haya. Kanikausha hapa, nikausha kija kutoka mondani kashapigwa mibusu.
Pole.
Ndio pole ya kazi gani?
Hasi nimechelewa kurudi jamani.
Saa nyingine unaniambia bwana ukiwa busy, mimi sio nakuja.
Acha wivu wako wewe.
Ah.
Jovia. Jovia. Njoo.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Abe dada. Shikamoo.
Mwandalie shemeji yako chai. Ende kazi.
Sawa.
Jovia, tuache kupeleka ndani.
Dada, nimechoka, nimechoka, nimechoka na hii ndoa. Yaani hii ndoa imenichosha kusema kweli. Chiko ni mwanaume amekuwa hajali, hasikii, haambiliki chochote kutoka kwangu. Dada, hataki kusikia chochote wala lolote lile. Sasa hapa jamani, ni mwanaume wa aina gani huyu asiyotaka kumsikiliza mwanamke wake? Dada, yaani nikisema hata nikumbuke ni lini mara ya mwisho kupata haki yangu ya ndoa, sikumbuki. Sasa hii ni ndoa ndoano? Hapana dada, yani yeye muda wote ni kazi na yeye na kazi. Sasa kama alikuwa anajua kazi ndio yenye thamani kwake, kwa nini asinge hiyo hiyo kazi na amekimbilia kunioa mimi? Sawa dada, nimekuelewa.
Ehe, unatoka wapi saa hizi? Sinaongea na wewe hapo, unatoka wapi saa hizi? Naongea na wewe, ina maana naongea uone. Yaani hivi wewe mbona unadharau sana wewe? Sinaongea na wewe.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Kwa hiyo naongea na wewe muda wote, wewe uniongeleshe usemi kitu. Yaani ndo nini yani? Sinaongea na wewe. Yaani mimi naongea, alafu wewe unajifanya unisikilizi, unajifanya unadharau sana, si ndio? Na kuongesha toka kule sebuleni, unijibu chochote. Unakimbilia chumbani kuja kulala.
Alafu unajifanya unalala sasa hivi. Ina maana wewe sasa hivi yani unajiamulia chochote kile unachotaka.
Hivi unahitaji kitu gani kwangu? Unataka kitu gani?
Nakuuliza, unanirudia saa hizi ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi mpaka sasa hivi? Inamaanisha sasa hivi, sawa, unanipangia, umepata mamlaka, si ndio, ya kunipangia mimi ndani kwangu. Sawa, muda wa kuingia na muda wa kutoka, si ndio?
Eti muda nao utaka, sijui na nini. Ina maana unataka kuniambia humu ndani kisa wewe mwanaume uingie muda unaojisikia wewe. Yaani ufanye chochote unachojisikia nisikuulize, si ndio? Wewe unajifunika nini?
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Nakuuliza ulikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Nisikilize nikwambie kwa makini. Sawa, huko nilipotoka kichwa changu kimevurugwa. Sawa, kichwa changu hakiko sawa. Narudi nyumbani kwangu nipate muda wa kupumzika, alafu na wewe unataka kunipanda kichwani, si ndio? Tafadhali niache nilale. Sitaki kelele na wewe.
Unataka urudi unavyotaka afu usiulizwe. Yaani utoke huko utokako hafu usiulizwe. Naongea na wewe.
Mbona unasumbua? Eh? Kwa nini unanisumbua? Mshenzi mkubwa wewe. Yaani ndani kwangu nipangia maamuzi. Ndani kwangu nipangia maamuzi na kuuliza wewe ni mshenzi. Mshenzi kabisa wewe.
Unanipiga mimi wewe? Mimi unanipiga wewe? Mamangu na babangu mwenyewe aje kunipiga, wewe unanipiga? Siwezi kukubali. Wewe unanipiga mimi?
Wewe nitakuharibu. Mshenzi. Mshenzi wa tabia wewe. Wow.
Odi. Odi. Safi. Abe. Njoo. Tunachelewa.
Jemima.
Baba Sofi.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Wewe Mama Sofi, Mama Sofi. Wewe Mama Sofi.
Abe mume wangu.
Sasa begi tu masaa mawili jamani, mke wangu.
Jamani mume wangu nisamehe, nilikuwa nachukua viatu vya mtoto.
Hivi tuna mtoto masaa mawili utafikiri unakusanya nguo zote twende mkoani bwana.
Jamani mume wangu nisamehe basi.
Fanya haraka haraka basi.
Ah, sawa.
Shikamoo Sofi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Harakisha basi.
Tayari.
Kwani huyu mtoto hawezi kuvaa soksi mwenyewe?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Napaswa nimfanyie kwa sababu mimi ndo mamake, atafanywa na nani tena?
Mfundishe wewe anavaa mwenyewe chumbani, akitoka ametoka. Sasa kila kitu unakuja kumvalishia nje bwana, twende. Haya, shika na hilo mvalishe. Kila kitu nataka kumvalisha.
Lazima nimvalishe. Kwa mchumba mwanangu. Haya, bye.
Inatosha. Twende mwanangu, ushachelewa.
Mume wangu hata unihagi jamani.
Sikiliza. Tumeagana mara ngapi ndani? Sofi, mbona uniziki bwana? Wewe sikiliza, tunaona baadaye.
Mume wangu.
Jamani. Mama Sofi, nini tena?
Jamani. Sijui tunakula nini saa hii, afu unaenda tu hivyo.
Kiukweli kwa sasa hivi kula hapa niko mgumu. Ushanielewa? Ila ningekuomba kitu kimoja. Naomba unifosie mchana walau nipate chochote. Alafu uhakika wa kula mimi jioni kwa uhakika.
Usijali mume wangu, nitafanya kila kitu.
Hapo ndio nakuomba. Malizia.
Eh.
Basi baadaye.
Haya, bye. Bye mami.
Nimpende nani? Nimpende nani?
Mimi pia nimekumisi.
Oh, ah, ah, ah. Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta njia. Unaposema pendo,